Mama mmoja Mtanzania anaye ndugu yake anayefanya kazi nchini Zambia. Kutokana na ugumu wa maisha, mama huyu wa Zambia akamchukua mtoto wa nduguye na kuishi naye huko huko Zambia kwa muda mrefu, tangu binti huyu akiwa mtoto mdogo hadi hivi karibuni kawa binti mkubwa akisoma sekondari. Binti mrembo huku akisoma huko huko nchini Zambia. Mara nyingi mabinti wanapokuwa wamepevuka wanakuwa na mvuto mkubwa kama ilivyo kwa ua linalomvutia nyuki msituni. Huyu baba wa hii nyumba huko Zambia akawa anamtaka binti huyu kimapenzi. Hilo likawa usumbufu mkubwa binti huyu kumwambia mama yake mdogo anaogopa. Akafikiria kwa muda mrefu, je, anafanyaje? Akaamua kumpigia simu mama yake mzazi aliyopo Tanzania. Akamweleza mama yake mambo namna yalivyo, kwa mambo hayo yako kadhaa kadhaa wa kadhaa. Huyu mama wa binti akakutana na MwanaKwetu kwa bahati mbaya tu, maana alipotea ofisi na kuingia alipo MwanaKwetu na kisha kumwelezea hicho kisa. Baba, ni shauri hata kama wewe sio afisa elimu. MwanaKwetu akamjibu kuwa je, unaweza kukaa na binti yako kwa sasa hapa Tanzania? Mama huyo akajibu ndiyo. Basi kama hilo linawezekana, nenda Wizara ya Elimu Dodoma, muone kamishna wa elimu na yeye atampatia uhamisho binti yako na kuja hapa ulipo na kupangiwa shule ya sekondari ili aweze kusoma kwa amani. Mama huyo alikwenda Dodoma na kupewa juma moja angepigiwa simu kamishna wa elimu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama huyo alimweleza MwanaKwetu namna alivyokwenda Dodoma na namna alivyopokelewa na namna alivyopewa ahadi ya jambo lake kukamilisha. Mama huyo akasema, baba, naogopa kumwambia mdogo wangu juu ya visa hivyo, mumewe ndoa yao isijevunjika bure na mwanangu akawa chanzo cha ndoa hiyo kuvunjika. MwanaKwetu anaamini kuwa binti huyu sasa yupo Tanzania na anasoma. MwanaKwetu anaamini kuwa kamishna wa elimu ametimiza wajibu wake.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwanaKwetu anasema kuwa pia kamishna wa elimu anapaswa kugatua majukumu haya kwa makatibu tawala wa mikoa ili kuepusha Watanzania kufunga safari ndefu kwenda mpaka Dodoma kushughulikia masuala kama haya. Msikilizaji wangu, kumbuka baba wa familia akampenda binti wa dada wa mkewe. MwanaKwetu akasema moyoni, mwanamume namna walivyoumbwa ni wawindaji walio msituni, muda wote wako mawindoni. MwanaKwetu akajiuliza, huyu ni baba wa familia mwenye mke, je, hali ikoje kwa wale wanaokuwa waseja kutokana na hali ya imani zao za kidini, ikiwa mashemasi, mapadri na hata maskofu? Useja wa makasisi ni nidhamu ndani ya kanisa Katoliki ambayo kwayo ni wanaume tu ambao hawajaoa wanatawazwa kuwa askofu, ukuhani katika kanisa Katoliki la Roma. Katika makanisa mengine yanayojitawala, nidhamu hii inatumika kwa askofu peke yake. Kwa hakika useja ni swala linalogusa mioyo ya mwanadamu kwa miaka mingi, huku kukiwa na mjadala kuwa mashemasi, mapadri na maaskofu wa kanisa Katoliki waruhusiwe kuoa. Katika mjadala huo yanasemwa mengi, ambapo Jason Berry wa New York Times alidai kuwa matakwa ya useja si fundisho la msingi, Ni sheria ya kikanisa ambayo ilipitishwa katika enzi za kale kwa sababu Roma ilikuwa na wasiwasi kwamba watoto wa makasisi wangerithi mali za kanisa na kuunda nasaba na mali za kanisa. Kanisa Katoliki ndiyo hasa linalofuata nidhamu hii, huku haitumiki kwa makanisa ya Katoliki ya Mashariki ambayo yanaruhusu wanaume waliooa kutawazwa ukuhani, isipokuwa Kanisa Katoliki la Ethiopia peke yake. Makanisa yote Katoliki yanahitaji maaskofu kuwa waseja kama ilivyokuwa desturi ya kanisa la kale. Ushahidi wa awali wa kimaandishi wa kukataza ndoa kwa makasisi na wajibu wa wale ambao tayari wameoa kujiepusha na kujamiana na wake zao huku katika amri ya karne ya 4 ya sinodi ya Elvira na baraza la baadaye la Carthage ya mwaka ya 390. Sinodi ya Elvira ya mwaka 305 na kanuni ile ya 33 inasema kuwa imeamuliwa kwamba ndoa iwe marufuku kabisa kwa maaskofu, mapadri na mashemasi au kwa makasisi wote waliowekwa katika huduma, na kwamba wajitenge na wake zao na wasizae watoto. Yeyote afanya hivyo atanyimwa heshima ya ofisi ya ukasisi. Baraza la Carthage la mwaka 390 na kanuni ile ya tatu linasema kwamba inafaa kwamba maaskofu watakatifu na makuhani wa Mungu pamoja na Walawi, yani wale walio katika utumishi wa sakramenti za kimungu, wajifunze kwa ukamilifu ili waweze kupata kwa urahisi yote yanayomwomba Mungu, yale ambayo mitume walifundisha na mambo ya kale yenyewe yaliyozingatiwa. Sisi sote tujitahidi kutunza usafi, wajiepushe na ngono na wake zao, ili wale wanaohudumu kwenye madhabahu wawe na usafi kamili. Miongoni mwa matamshi ya kanisa la awali kuhusu mada ya kutoshiriki ngono na useja ni ya Papa Cyrus 385 ambayo ilidai kwamba kujiepusha na ngono kwa makasisi ilikuwa desturi ya kimitume ambapo lazima ifuate na wahudumu wa kanisa. Maandishi ya Mtakatifu Ambrose aliyefariki mwaka 397 pia yanaonyesha kwamba hitaji la kuwa kuhani, wawe wameoa au wasiooa na ndoa, ilikuwa sheria iliyowekwa kwa makasisi waliooa ambao katika sehemu zingine za nje walidai kwa kielelezo cha ukuhani wa Agano la Kale. Alikumbuka kwamba katika nyakati za Agano la Kale hata watu wa kawaida walilazimika kuzingatia kujizuia katika siku zinazoongoza kwenye dhabihu, na akatoa maono. Ikiwa heshima kama hiyo ililipwa kwa kiasi gani tu, ni kiasi gani inapaswa kuheshimiwa katika halisi wa Mtakatifu Paulo, watoto si ya aliyezaa watoto.
Mateso yangu, nafsi yangu imegandamana na mavumbi, niokoe mikononi mwa midomo ya mbwa, kwani ninateswa sana kwa ajili yako Baba, niokoe mikononi mwa watu wabaya, fanya hima unisaidie bebe. Yesu Baba, Yesu, Yesu, nimechoka peke yangu, safari ngumu ni ndefu, nibebe Baba, Yesu, Baba, Yesu.
Kiteolojia, Kanisa Katoliki la Roma linafundisha kwamba ukuhani ni huduma inayolingana na maisha ya kazi ya Yesu Kristo. Mapadri kama wahudumu wa sakramenti hutenda kwa ubinafsi taswira ya Kristo. Hivyo maisha ya kuhani yanapatana. Kanisa linaamini usafi wa Kristo mwenyewe. Kardinali Joseph Ratzinger, ambaye baadaye alikuwa Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, katika kitabu chake cha Chumvi ya Dunia aliona mazoea haya yanatokana na maneno ya Yesu katika Mathayo 19:12 akisema wengine ni matowashi kwa sababu walizaliwa hivyo, wengine walifanywa hivyo na wanadamu, na wengine wamekataa ndoa kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Anayeweza kukubali jambo hili anapaswa kulikubali, aliunganishe na useja huo.
Kweli nimeamini adui wa kwanza ni yule wa nyumbani kwako. Yesu Baba, Yesu Baba yangu haya, hata niliyowasaidia na wamenishuhudia uongo. Yesu Baba, Yesu.
Paulo ndani ya muktadha wa kutokuwa na agizo la Bwana wa Korinto wa kwanza 7:25 anapendekeza useja, lakini anakubali kwamba si zawadi ya Mungu kwa wote ndani ya kanisa, kwa maana angependa kwamba watu wote wawe kama yeye mwenyewe, lakini kila mmoja ana karama yake mwenyewe kutoka kwa Mungu, mmoja hili na mwingine katika ile. Nataka msiwe wa wasiwasi juu ya mambo ya Bwana, lakini yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia jinsi anavyoweza kumpendeza mkewe. Kuna tofauti kati ya mke na mwanamwali. Mwanamke asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana ili awe mtakatifu katika mwili na roho, lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii jinsi atakavyompendeza mumewe. Nami nasema haya kwa faida yenu wenyewe, si ili niwawekee mtego, bali kwa ajili ya ipasavyo na kumtumikia Bwana bila kukengeuka.
Nimechoka peke yangu, safari ngumu ni ndefu, siwezi. Baba, Yesu, Baba, Baba yangu.
Swali la kujiuliza, mazingira ya mwanamume na hata mwanamke kwa hakika yana mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho. Miongoni mwa mahitaji ya kimwili ni mtu mume kumhitaji mtu mke, naye mtu mke kumhitaji mtu mume, ambalo kanisa linaunganisha hili katika ndoa takatifu. Je, mapadri na masista na watawa wengine wanaishije katika kulinda usafi wao huo? Kwa hakika huu ni mjadala mrefu ambao unajengwa na MwanaKwetu katika kisa cha binti wa Zambia. Je, waliowahi kuishi katika mazingira ya utawa haya wanaionaje? Hali je huko ikoje? Huko utawani maisha yakoje?
Hebu nenda huko. Mtu akudandia dandia kama ngedere, huna heshima na watu wazima.
Ingawa bado naomba, nina imani upako upo, yani ukiamini. Yani nikwambie kwanza, yani kwa sasa hivi sijajua, kwa sababu kwanza mimi niliingia nikiwa ni mtoto mdogo kabisa, Alafu baba yangu akiwa amekataa kata kata nisiende jawani. Baba yangu alikataa. Nilichokuwa nafanya, sababu yani kile kitu kipo kwenye moyo wangu, ilikuwa ni kila chakula natapika chote, yaani nataka tu lazima niende. Nikaja nikaisha kama moja kama chakula kingi, baba yangu akasema nilikuwa siwezi kula chakula kinakuja nyumbani, baba amekataa nisiende tayari, na siku zimeshafika, wenzangu wanaenda, mimi tarehe niliyoambiwa niende sikwenda, baba hataki kabisa. Basi nikawa ninaanza, yani chakula kikipikwa natapika, yaani siwezi kukitia mdomoni kwangu kili. Baba aliniruhusu kwenda kwa kuogopa naweza nikaa kwa hali ninayoiendea, na nilipika kule kweli, yani kwa moyo wangu wote. Lakini baadaye nikawa naangalia matendo ya hawa niliokuwa nafikiria, mbona sivyo? Ubinadamu huku uko mwingi, yaani mtu anakusingizia kitu una uhakika hujakifanya, lakini kinaonekana kabisa hicho kitu wewe umekifanya. Nikasema
Sasa nasema basi, jaribu lililokupata we ni kawaida, kawaida ya wanadamu we mama. Pamoja na jaribu lako we, Mungu atafanya mlango wa kutokea, subiri. Jaribu lililokupata we ni kawaida, kawaida ya wanadamu we mama.
Kwa hakika ndugu yetu huyu anasema wazi kuwa wanadamu tumegawanyika katika makundi mawili, wapo wenye imani zao na kufuata matendo mema na wapo ambao hawafuati matendo mema, wakiwa na mambo magumu ya kutisha ambayo mengine ukiyasikia yanakatisha tamaa kwa mtu anayefuatilia imani yake. Yapo matendo ambayo yanaweza kusimuliwa na mengine hata kuyasimulia ni uchafu mbele ya watu, ambapo haukubaliki katika jamii na mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Ndugu huyu alisimulia kisa hiki cha kusikitisha.
Mungu atafanya mlango wa jaribu lako, subiri.
Kwanza kuna siku moja kuna mwenzetu mmoja kwa mara ya kwanza anaanza kukata tamaa na kuchoka. Dada mmoja alikuwa ametoka na padri pale, alikuwa dada mmoja mchangamfu, mcheshi. Sasa ghafla akawa anaumwaumwa mara hivi, baadaye tena tunaenda kula chakula, anatoka kwenye chakula pale anatapika, naumwa naumwa. Kumbe alikuwa na mimba amekuja, yani siku aliyokuja kwa madai yake, alipolala pale, yule aliyemleta huyo paroko wake huyo, yule baba si bado yupo hai, si alikufa na si alikufa yule padri, alikuwa mharibifu. Akawa amemwambia kunywa hizi dawa ili utakapolala ulale vizuri, si za usingizi. Basi baadaye akampitia. Kwa hiyo yule amekuja hajijui kama yeye mjamzito.
Maskini.
Na baadaye pale tunajua tulikuwa tunapelekwa kazi, na maana kwamba hata mimi nishafanya hospitali sana, kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwenye hospitali ya kanisani pale ya Utawani. Kwa hiyo na yeye aliwekwa huko huko, akawa ameenda hospitali, anakuja. Ukikaa miezi mitatu tu mle ndani lazima kutafutie jambo la kufanya pale. Kwa hiyo na yeye kwenye kundi tulioenda hospitali, na yeye tulikuwa naye. Ndio kule yaani mara hiki mara hiki, lakini kwamba ni mimba hakuna aliyohisi, si wenyewe wakubwa wa shirika wala sisi watoto wenzake. Kwa hiyo baadaye wakawa tu mbona huyu lakini amenenepa amependeza. Ndio wakamchukua siku hebu akafanyiwe kufika, mama, mbona huyu mtu atazalia huko ndani, hiki kitu kimehitika hiki.
Maskini. Maskini.
Alafu siku yenyewe nakumbuka mimi mwenyewe pia katika walioenda hospitali na mimi nilikuwa nimeenda siku hiyo. Sista yule alikuwa ni wa kindagate ni wanaitwa Montessori.
Montessori.
Ndio akasema fulani, akatuambia akasema inabidi tumsindikize mama tuende nyumbani kwao. Basi akampa tu maneno mazuri, mwenyewe alilia, unajua kuamini akutegemea.
Basi akaondoka zake yule dada, akurudi huko, watu wanangojea, alienda hospitali ndo alitoka juu kwa juu, akaondoka nyumbani.
Mm.
Kidogo mimi nikaanza kupata mashaka, sasa huku mbona tena kama hakueleweki. Sasa mimi nilikuwa na tabia moja, ambia mwite huyo fulani na kwenda na saa ingine kataa, mimi naenda kumchukua, naenda naye ofisini. Mama huyo alikwambiaje? Hivi na hivi, shahidi wake alikuwa nani? Mwisho wa siku mtu anaomba samahani, basi mimi sikuelewa, bali ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Ambia we, mimi mtu mwingine kabisa, sitaki kabisa kuniingiza kwenye mambo yenu, yaani tena muniache. Kwa hiyo kitu kile sasa, au mtoto yuko ananyooka, ana kupindapinda. Kwa hiyo Wajerumani wakanipenda sana. Alimwambia yule nani,
Yes, sister.
sisi akasikitika basi.
Da.
Kwa hiyo toka pale ilikuwa mtu akiletwa pale na masista, wewe umeletwa na pale nani, wanamuogopa hata.
Aya. Mhm.
Hatari.
Ni hatari sana.
Lakini ndio ujue binadamu upo.
Subiri, subiri, subiri. Mungu atafanya mlango wa jaribu lako, subiri. Subiri, subiri, subiri. Mungu atafanya mlango wa jaribu lako, subiri.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika msikilizaji wangu, kumbuka kisa kile cha binti wa Zambia na pia kumbuka kisa hiki cha padri mharibifu.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Ulichotoka nacho kwa Farao nakwambia, mahali hapa ni patakatifu hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Ulichotoka nacho kwa Farao nakwambia, mahali hapa ni patakatifu hicho kiatu. Musa hicho kiatu, Musa hicho kiatu. Nataka ninene nawe, nataka nikutumie, nataka nikuinue, nataka nikubariki. Watu wangu waangamia, taifa langu la Israeli, watu wangu wanasononeka, watu wangu wanateseka. Nataka nikutumie wewe ukaokoe taifa langu wewe.
Baba yangu akawa anacheka anasema, wewe ndio unatapika ili utaki ameza chakula, unataka tu uende huko. Sasa leo hii mama, nashukuru kama wewe mwenyewe umeamua kurudi. Yaani nirudi, nilipokelewa kwa furaha kabisa.
Nitakupeleka jehanamu hicho kiatu, nitakupeleka motoni wewe hicho kiatu. Usisi unaoeleza wewe ni kiatu, kuvalia wake wawezio makoti nakwambia, kutongoza waume wawezio ni kiatu, kitakupeleka jehanamu hicho kiatu, mama hicho kiatu, baba hicho kiatu, nataka ninene nawe maana ninakupenda, nataka ninene nawe ili nikuokoe. Mimi sitaki uangamie, mimi sitaki upotee.
Visa vyote viwili vinaeleza tu namna mwanadamu alivyo na mapungufu yake, na huo ndio binadamu. Swali ni je, sasa kanisa Katoliki Umefika wakati wa kuruhusu makasisi wake kuoa ili kupunguza visa vya kusikitisha kama hiki kilichosimuliwa na juu ya padre mharibifu, ambapo masista walikuwa wakimwogopa. MwAnA kWeTu anakuomba msikilizaji wake akuache na swali hilo.
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba Hosana amen. Nina siri yanifanya kwa amani yaniburudisha nikiruka Hosana, hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana, nina siri naye Yesu, kwa amani yanifanya hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana, hiyo.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka, UJUE UBINADAMU upo. Jina langu ni Adelinus Makwega na kutakia siku njema.
Kwa amani yanifanya hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana, yaniburudisha nikiruka Hosana, nina siri naye kwa amani yanifanya hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana, hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana. Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi, watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana amen. Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi, Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana, amen. Kwa amani na shida yanifanya
Hiyo
yaniburudisha,
Hosana,
hiyo yaniburudisha,
Hosana,
Mwokozi wangu
kwa amani
na shida
yaniburudisha,